Mtazamaji wa TBConline na mtazamaji wa TBC1, ni siku nyingine tena na kwa mara nyingine tena tunakutana hapa katika ukumbi wa Seashell ulioko hapa Millennium Tower jijini Dar es Salaam kuhudhuria mkutano wa asasi za kiraia unaohusiana na masuala ya uraia wetu. Nimepata wasaa wa kuzungumza na waratibu wa mkutano huu kwa kushirikiana na mashirika mengine ya kimataifa kwa ajili ya kuwawezesha waandishi wa habari kupata uelewa mkubwa kuhusiana na uraia wetu ili kuiwezesha jamii kupata taarifa mbalimbali zinazofanywa na asasi za kiraia katika kuisaidia serikali kupiga hatua katika masuala mazima ya kimaendeleo.
Kwa jina naitwa Fidea Rwanda, ni mkurugenzi wa Mtwangonet. Mtwangonet ni mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali Mtwara, au tunasema Mtwara Non-Governmental Organization Network. Sisi kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society tunatekeleza mradi unaitwa Uraia Wetu Project, ambao unalenga kuboresha mazingira wezeshi ya asasi za kiraia kufanya kazi zake kwa ufanisi na kufikia malengo. Mradi huu tunaotekeleza tuna mikoa 7 ambayo ni Mtwara, Rukwa, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, na walengwa wakuu wa mradi ni asasi za kiraia ambazo ziko kwenye mikoa hiyo 7. Ni mkutano na waandishi wa habari, mkutano ambao umeandaliwa na Foundation for Civil Society kwa ajili ya kupata taarifa ya utekelezaji wa mradi tangia umeanza mwezi Julai mpaka sasa, ni mambo gani ambayo tumetekeleza kama asasi za kiraia ambao ni mojawapo watekelezaji wa mradi kati ya 15, kwa sababu mradi una mashirika 15 Tanzania nzima. Lakini sisi kama Mtwangonet tumepata nafasi ya kuja kuwasilisha kwa waandishi wa habari wajue nini mpaka sasa, kujua mpaka sasa nini tumetekeleza, masuala ambayo tumeyaona na mikakati yetu ya mbele kwa ajili ya kufanikisha malengo tuliojiwekea. Mradi wetu pia unataka kulenga kuboresha mahusiano baina yetu na serikali, wenzetu wa serikali wafahamu kazi zetu na tuweze kushirikiana nao. Kwa hiyo tulifanya hiyo mapping na tukapata mashirika takriban 35 ambao tunafanya nao kazi kwa kipindi hiki. Ambazo tumezibaini mpaka sasa ni mashirika, baadhi ya mashirika kushindwa kufanya compliance, lakini pia tumeona changamoto nyingine, mashirika mengine hayana rasilimali, yapo tu yana miaka mitatu minne hayana rasilimali. Kwa hiyo hata kufanya hiyo compliance, kulipa hata ada wakati mwingine inashindwa, pamoja wakati mwingine wanashindwa hata kulipia pango za ofisi, mashirika yanakufa. Kwa hiyo tunaangalia zile changamoto kwa jumla ambazo zinatukwamisha sisi kama sekta kuweza kufanya kazi zetu za kuisaidia serikali katika kuboresha maisha ya jamii.
Tunaita special projects pale Foundation for Civil Society. Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani huu mradi wa uraia wetu ambao lengo lake kwanza tunataka kujenga uwezo wa asasi za kiraia. Asasi za kiraia ziweze kufanya shughuli ambazo zitasaidia kuleta mabadiliko ya kisera. Kwa hiyo wenzetu wa Mtwangonet leo tunakutana nao, watatuonyesha kwa upande wa kule nyanda za kusini ni kitu gani ambacho wamefanya katika kutekeleza huu mradi. Wamekutana na kina nani, mazingira ya kule yakoje kwa upande wa asasi za kiraia, kama kuna changamoto ni zipi, lakini vile vile ni namna gani wanafanya kazi pamoja na serikali na watunga sera ili kuona wanaweza vipi kuboresha mazingira, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuwe na mazingira ambayo ni wezeshi.
Washiriki wa mkutano huu ambao ni waandishi wa habari nao wana mengi ya kuzungumza kuhusiana na yale yanayojiri katika mkutano huu.
Jina ninaitwa David Mayunga, ni mtayarishaji vipindi na mwandishi TBC Taifa. Nilichojifunza hapa ni kwamba sisi waandishi tumeshirikishwa ili kutambua namna gani mashirika haya yanafanya kazi katika kuisaidia serikali kufanikisha maendeleo yake kwa jamii. Kwa hivyo mimi kama mwandishi wa habari nitakuwa na uelewa mkubwa kuihamasisha jamii kupitia haya yanayotolewa na asasi za kiraia ili kuyafikisha kwa jamii na jamii kuwa na uelewa mkubwa wa namna gani wanaweza kujiletea maendeleo na serikali ikapiga hatua mbele. Tunajua kuna maendeleo ya mtu mmoja mmoja, jamii, lakini kuna maendeleo ya jumla ambayo ni ya serikali, na serikali ni wananchi.
Ni Faraja Masinde, ni mhariri wa habari Mtanzania Digital, lakini pia Gazetini Communication. Moja ya jambo ambalo nimejifunza hapa kama mwanahabari ni kuona kwamba hizi asasi ndio tunaona kwamba zinashiriki katika shughuli za kila siku ambazo zinagusa wananchi moja kwa moja, nyanja mbalimbali kama elimu, afya na nini na mambo mengine ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo serikali ifika wakati sasa ilione ili kwamba kuna haja ya kuwa na hiyo one stop center ambayo itasaidia taasisi hizi sasa kufanya kazi kwenye mazingira ambayo ni comfortable. Kwa hiyo kama media tutatumia nafasi zetu kuhakikisha kwamba tunaikumbusha serikali kuzitizama sasa NGO hizi, lakini pia kama NGO pia wao wenyewe waone ni namna gani wanavyokuwa, mfano na hii wiki ya CSO.
Waje na ajenda basi ambazo zitawasaidia wao kujikwamua kutoka hapa walipo kwenye hizi changamoto walizopitia kupiga hatua zaidi.
Mimi naitwa Happiness Hans, nimehudhuria katika mkutano wa taasisi zisizo za serikali kwa ajili ya kufahamu mengi na kujifunza mengi yanayokuwa yanaendelea katika mradi huu wa Uraia Wetu na kwa namna gani ulivyo na faida kwa katika jamii pamoja na serikali.
Jina langu ni Emmanuel Samuel. Endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Online.